Matokeo ndio yanaamua nani ambaye aendelee kusalia kukinoa kikosi cha Simba, na matokeo pia ndio yamekuwa akiwafanya mashabiki waendelee kumpongeza na kumuhusudu kocha ambaye anakinoa kikosi chao kwa sasa. Huko duniani kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii hasa Instagram kumekuwa kwa moto kwelikweli kutokana na matokeo ambayo mnyama ameweza kuyapata katika mchezo wake wa kwanza wa kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo kwenye mchezo wake wa kwanza wa hatua ya makundi ameweza kupokea kichapo dhidi ya Atletico Petro de Luanda katika dimba la Benjamin William Mkapa, na sasa inasalia kuwa ni klabu ya Dar es Young Africans ambao ndio klabu pekee ya Tanzania ambayo haijaruhusu kuweza kupoteza katika mchezo wake wowote hadi hivi sasa, ambapo kila timu imekwisha kucheza mchezo mmoja mmoja. Yanga ndio ambao walipata ushindi jana dhidi ya AS FAR Rabat, ambapo goli au bao la Prince Mpumelelo Dube ndilo ambalo liliweza kuwapatia alama zote tatu muhimu na kuweza kuona pongezi mbalimbali zikitolewa kutoka hata kwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ambaye ni Dr. Hussein Ali Mwinyi. Lakini kwingineko tumeweza kushuhudia wanalambalamba Azam FC na wao wakiambulia kichapo cha mabao 2-0. Singida Black Stars dhidi ya CR Belouizdad wakiwa ugenini wameweza pia kupokea kichapo cha mabao 2-0, na Simba ambao ndio walikuwa wanacheza leo na wao pia wameweza kupokea kichapo cha mabao 2-0. Sasa nikupitishe kwenye kile ambacho ameweza kukiandika Hans Raphael ambaye ni mmoja kati ya wachambuzi maarufu kwelikweli wa soka. Baada ya mchezo kumalizika, ameweza kuandika hivi: Mpanzu ni mchezaji wa kawaida ambaye alipewa hype ya kulinganishwa na Pacome. Mchezaji mkubwa unatakiwa kuamua mechi ndogo na kubwa, ila yeye haijulikani anaamua mechi zipi. Mechi ya leo ameifanya kuwa ngumu, nafasi mbili za wazi hawezi kuweka mpira kambani. Pua pua Mpanzu. Mkumbusheni hii ni CAF Champions League, aongeze umakini. Hiyo ni posti ya kwanza ya Hans Raphael, lakini amerudi tena na kuandika hivi: iko wazi kocha anataka kucheza na viungo sita ambao wanahama nafasi na kukimbia kwa kasi nyuma ya mgongo ya walinzi wa timu pinzani, huku walinzi wakati wa Simba wakipiga mipira mirefu kuwatafuta. Ni wazi kocha sio muumini wa namba 9, ila anatakiwa kujua namba 9 kama Soa, Mukwala na Mwalimu walizaliwa kufunga magoli. Kuna muda unawahitaji kwenye boksi la timu pinzani kufanya kazi yao. Bado sielewi pointi ya kocha kuanza mechi bila namba 9 asilia, akaanza na force number 9. So huko duniani kumechafuka kinoma noma. Nitaendelea kukusogezea kile ambacho kitakuwa kinaendelea, na usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kugusa hiyo alama ya kengele. I go by the name is PM Short. Ladies and gentlemen, football ni unyama kinoma noma.